Mwanadamu yeyote anapotaka kuwa na commanding power, nguvu ya kuamuru mambo yatokee kwa jinsi ya mwili, yaonekane kwa jinsi ya mwili, kwa kutumia jina la Yesu, wanaangalia kwanza katika ulimwengu wa roho utii wake, ile jina la kimamlaka la kufanya vitu vitii kwenye upande wako, vitokee kwa upande wako, vifanyike kwa upande wako kwa kutumia jina la Yesu. Wanaangalia kiwango chako cha utii. Alikuwa mtii hata mauti na mauti ya msalaba, ndipo akapewa lile jina, ili kwa jina hilo kila goti lipigwe na vitu vya mbinguni na duniani, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni Bwana. Kwa kama mtu ndani yake utii wake ni kidogo, utii wake haupo, utii wake uko chini sana, uwe na uhakika ukikomandi kitu kwa jina la Yesu hakiwezi kutokea. Ukiomba kwa jina la Yesu haupati majibu, sababu ili upate majibu ya kwako wanachunguza utii wa kwako kwanza, sababu lile jina kwenye swala la kuleta vitu duniani, kwenye swala la kuzalisha kitu duniani, kwenye swala la kufanya mamlaka nyingine ya giza itii mbele zako, ni lazima kwanza na wewe uchunguzwe kwanza eneo lako la utii. Maana alikupokuwa mtii akapewa jina. Kwa Yesu mwenyewe angekuwa sio mtii, angeweza kufa msalabani na kuwakomboa watu, ili angekuwa hana mamlaka ya kuamuru kitu kikatokea kwa jina lake.